Hiyo hizo ni fursa ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya, na sisi tunaamini sana
Watanzania wamehimizwa kuwekeza chini ya Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZA ili kuchochea ongezeko la mikopo na fedha za kigeni, ukuaji wa teknolojia na viwanda.
kwa wananchi
Wito huo umetolewa leo na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma Bwana Panduka Yosia Yonazi wakati wa mahojiano maalum na PMTV katika ofisi za EPZA jijini Dar es Salaam kuhusiana na shughuli mbalimbali za mamlaka hiyo. Bwana Yonazi amesema Mtanzania mwenye uwezo wa kuuza kuanzia shilingi milioni 230 nje ya nchi anahimizwa kuja kuwekeza chini ya EPZA katika miradi ya madini, kilimo na ushonaji, bidhaa ambazo zitauzwa nje ya nchi. Hadi hivi sasa zaidi ya viwanda 170 viko chini ya EPZA na bidhaa zao zinauzwa katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Marekani, bidhaa ambazo zinauzwa kwa brandi ya Made in Tanzania.
Hisi kwamba iko kwa ajili ya kuhudumia wawekezaji wa nje. Hapana, tunahudumia wawekezaji wote, lakini tunatamani sana wawekezaji wa Tanzania. Na moja ya kigezo ambacho kinapa fursa zaidi wa Tanzania ni kwamba Watanzania tunataka tu mtu anaweza kuuza nje ya nchi angalau milioni 230. Lakini mgeni ambaye sio Mtanzania tunataka auze nje ya nchi kama ili upate leseni yetu sio chini ya bilioni 1 uweze kuuza nje ya nchi. Yaani sisi ni karibu milioni 230, lakini mtu ambaye sio Mtanzania aweze kuuza nje ya nchi zaidi ya bilioni 1 au unaweza kusema dola 500,000, ambapo unaona hiyo ni fursa kabisa kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wanakaribishwa sana kuja hapa EPZA kutumia fursa hii, na sio ulimwengu wa sasa wa kuhangaika kwamba una project yako au una mradi wako uanze kuumiza kichwa kwamba huo mradi hivi naanzia wapi. Sasa hivi kuna serikali imeweka taasisi maalum kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Kuna EPZA, kuna TIC, kuna ZIPA Zanzibar. Lakini vile vile kwa wawekezaji wadogo kuna SIDO. Unaweza ukasema wawekezaji wadogo wamesahaulika, hamna. Kuna SIDO ambao iko kwa ajili ya kuwahudumia wawekezaji wa viwanda vidogo. Kwa hiyo bidhaa zetu unaweza ukakuta bidhaa zimeenda huko, labda nguo ziko Marekani zimeandikwa made in Tanzania, ujue kabisa kwamba zimetoka Tanzania. Kwa hiyo ile originality au ule uhalisia kwamba zinatoka wapi inakuwa inatunzwa kabisa hiyo. Hiyo haina shida. Tuna viwanda mbalimbali, tuna viwanda vya nguo, tuna viwanda vya kahawa, tuna viwanda vya bidhaa za kilimo kama ufuta, dengu, choroko na kadhalika. Tuna viwanda pia vya smart cards, hizi business, hizi smart card kwa mfano kama hizi za benki, kadi za benki, Mastercard, sorry, Mastercard za benki tunazalisha hapa. Tuna sim card, hizi sim card hizi au unaweza line za simu zinazalishwa hapa Tanzania. Lakini kuna viwanda vingine vya kuprocess madini viko hapa Tanzania, viko chini ya EPZA. Lakini tuna viwanda vya nyama pia ambapo tunauza sana nyama kwenda Asia, nyama za mbuzi, nyama za ng'ombe, vyote ambavyo viko chini ya EPZA. Vyote hivyo lengo lake ni kuhakikisha kwamba fedha za kigeni zinaingia kwenye nchi.